Tandaza kwa ajili ya
Kuchelewa kulitokea wapi? Maana mwanzo tulikuwa na matumaini kuna mechi tutacheza hapa kabla ligi haijaisha, lakini matumaini hayo yalipotea baadaye.
changamoto kubwa iliyotokea nadhani kwenye mabadiliko ya ni aina gani ya carpet itumike, aidha nyasi asili au artificial. Hicho ndo kilichelewesha sana kwa maana ya pitch. Yes.
Na kule kwingine ambako hakuna nyasi.
Huku kwenyewe tunaendelea, ndio maana nimesema niko zaidi ya 90%.
Kwa tumalize mwezi wa ngapi? Wa nne ilikuwa jamani. Kwa mwezi wa ngapi hadi tulikuwa tunasema jamani tuna watu wa matumaini wananchi. Mechi itachezewa hapa za mwisho. Sasa hapa umepata sababu pale.
Pamoja na hayo mkuu wa mkoa, kingine sababu kubwa zaidi ambayo imecheleweshwa pia ni ishu ya malipo, kwa sababu wenzetu kwa sababu huu mradi umefadhiliwa na CSR, chini ya mpango wa CSR, manake wenzetu wa CSR walikuwa wanachukua muda mrefu sana kwenye kulipa hizo certificate ambazo tulikuwa tunawapelekea, lakini tumekaa chini tumekubaliana kwa ajili ya kuandaa modality nzuri ya kuweza kulipa hizi certificate kwa wakati ambazo mkandarasi anazileta.
Sasa hivi haijajirudia tena hiyo shida.
Sasa hivi hajajirudia tena.
Kwa maana certificate ya kwanza tumeshalipwa certificate mbili kwa sasa. Certificate ya kwanza ilichelewa na ya pili ilichelewa. Sasa hivi tumeshaomba ya tatu.
Ya pili nayo ilichelewa, maana najua ya kwanza ofisi yangu iliintervene kupitia rasmi wakafanyiwa malipo na nafahamu.
Yeah. Yeah, na ya pili ilichelewa pia kwa muda ule ule. Hiyo ndio changamoto.
Sasa hivi mmerekebisha nini ili zisichelewe?
Sasa hivi tulichokubaliana ni kwamba mkandarasi akileta certificate manake wote tunapima kwa pamoja. Sababu ilikuwa kwamba sisi tunaandaa alafu wao wanakuja tena kwa wakati wao kuja kuweza kuja kuverify, lakini tumekubaliana kwamba mkandarasi anavoleta certificate wote tunapima kwa pamoja ili kuweza kuokoa ule muda ambao unapotea, kwamba kila mmoja anafanya kwa wakati wao, pamoja na jiji.
Kwa hiyo sasa hivi tuna matarajio ya kumaliza lini?
Kwa mujibu wa nyongeza ya mkataba wa kwanza mkandarasi alikuwa amalize tarehe 16 mwezi huu. Lakini kutokana na hizo sababu ambazo tumekaa na wenzetu wa GGM tukakubaliana, mkandarasi ameleta barua nyingine kwa ajili ya kuomba muda wa nyongeza ambao tunatarajia mwezi wa tarehe 16 mwezi wa 8 tutarajia kumaliza mradi huu. Ndio.
Umejipanga kwa mtindo huo bwana.
Ndio mkuu.
Lakini sasa mimi nilikuwa najua mlipopewa kazi, moja ya sifa mlipata mmepewa pamoja na gharama na nini, ilikuwa ni uwezo wenu wa kufanya kazi. Kwa nyie mna uwezo wa kujiendesha. Naweza hata kusema bwana tutafanya kazi mkimaliza mtulipe zote lump sum. Sasa inakuwaje tena saa hizi mmepata kazi hadithi tunaanza tena kungojea malipo, tunaanzaje?
Kwa maana ya miradi yote kwenye utekelezaji wake, ulipaji wa malipo ya yani
Kuna utaratibu wa serikali. Lakini kuna watu ambao wana uwezo wanasema hata huyu nikichelewa kidogo aidha ni mradi wa serikali au nini ataweza kujiendesha. Wanasema sasa mmekwama wapi kujiendesha? Hiyo sifa tunajua mnayo.
ndio mkuu nasema kwamba tumefanya hii kazi mpaka sasa tumeomba certificate mbili. Lakini value ya kazi iliyopo hapa ni zaidi ya bilioni 1.5.
Mwenyewe mmelipwa ngapi?
Tumeshalipwa bilioni 1 kama nukta mbili hivi.
Sasa hajachelewa, si mtakiwa tu raise certificate ya tatu, yaani unaendana tu na hela unazolipa.
Yeah. Tumesha raise.
Hiyo unaendana tu na hela unazolipa. Hapo bado hujatoa mchango wako mkubwa wa kuonyesha kuwa tumempa mkandarasi mkubwa huyu ambaye ana uwezo wa kujitegemea bado. Wewe pambana na kazi iishe, maana unajua watu walivyo na shauku na huu uwanja.
Sana. Uwanja ni mzuri, tumeuona uwanja ni mkubwa, ni mzuri. Shauku iliyopo kwa mashabiki ni ili sasa tuanze kuutumia kama alivyoshauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafanye kazi usiku na mchana ili mechi hizo zianze kuchezwa hapa na tuanze kuenjoy kile ambacho tulikuwa tunakitegemea tutakipata hapa. Nakushukuru sana. Kwa majina naitwa Sande Charles.